Tumeweza angalau maeneo kama 6 au 7 ya msingi yameweza kuainishwa, ambalo kwanza ni swala la kesi za udhalilishaji. Kwa hivyo swala hilo litakuwemo katika huo mpango mkakati, vipi tunajipanga kwa miaka 5 ijayo kulishughulikia swala hilo, na lini malengo yetu yatakuwa na vipi tutaweza kufikia hilo, la kwanza. Lakini la pili tumekubaliana hapa kwa pamoja na wengi wamesema swala la kuweka kumbukumbu zetu katika hali ya kielektroniki, yaani kwa maana tusogee mbele kidogo katika rekodi zetu na kumbukumbu zetu na mifumo yetu, badala ya kutumia ile nini hardware na makaratasi, na sasa tuende katika ku digitalize au kutumia hizi zana za kielektroniki katika kuweka kumbukumbu. Kwa hivyo hilo ni eneo la pili ambalo tumelisema na limeonekana kwamba ni muhimu, itakuwemo katika mpango mkakati. Lakini la tatu ni kukuza utaalamu mahsusi katika ofisi yetu, kwa sababu sasa hivi bado tunakwenda kwa ujumla jumla, lakini sasa wakati umefika tunaona tuweze kuwa na wataalamu mahsusi kwa maana ya specialization katika kila eneo na maeneo mbalimbali. Kwa hivyo hilo ni eneo jingine ambalo tumesema kwamba au lioneni wadau hapa kwa wajumla ambao tumeona kwamba hilo litakuwemo katika mpango mkakati. Lakini tukasema tutafanya na environmental scanning, kwa maana hali halisi ambayo tunaishi nayo sisi tukiwa kama ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, ni mazingira yepi yanayotukabili hivi sasa hivi. Je, ni mazingira yale yale ya mkakati wetu wa miaka 5 iliyopita au tuna mazingira mapya? Kwa hivyo hiyo tunaita general environmental scanning itafanywa kwa ambayo sasa ili yaweze kuingizwa katika. Lakini kuna eneo jingine tumesema ni maeneo ya mambo mtambuka, ambayo hayo yataambatana na ni kwanza swala la haki za binadamu ni swala la msingi. Kwa hivyo wakati tunaangalia mambo ya udhalilishaji, tunaangalia hayo mambo ya digitalization na kila kitu, lakini tutaangalia swala zima la haki za binadamu, swali la uhifadhi na kuwaunga mkono mashahidi kwa maana support and witness protection itakuwemo katika vitu vyote hivyo. Lakini kuna swala la wanawake, gender, hatuwezi kuiacha nyuma.
Ofisi ya DPP kwa kweli imetumia njia nzuri za katika maandalizi ya mpango mkakati huu, na zaidi uzuri wenyewe unakuja kwamba imejaribu kushirikisha wadau husika wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka badala ya kutafuta mtu kuja kuifanya kazi hiyo kwa niaba yetu sisi. Lakini ofisi ya DPP imeamua makusudi kushirikisha wadau wake wa ndani ili waweze kupanga vyema mikakati mbalimbali ambayo itaitoa hapa ofisi ilipo na kuipeleka mbele zaidi. Lakini lengo zaidi la kuandaa mikakati hii, mwisho wa siku ni wananchi kwa ujumla wataofaidika, si ofisi ya DPP tu, lakini watakaofaidika ni jamii kwa ujumla.